Wengi wanajiuliza aliishia vipi kukubaliwa kama kinara wa Ukambani na nguvu zake ni kiasi gani baina ya wanasiasa wa jamii hiyo. Hii ni historia ya Kalonzo Musyoka kwa kina, kutoka alipozaliwa hadi matukio ya kutatanisha yaliyomsaidia kuchaguliwa mbunge mwaka wa 1985 licha ya kuwa hapakuwa na uchaguzi mkuu nchini mwaka huo. Kwa watakaofikia mwisho wa filamu hii ya kusisimua, tabia na madhaifu ya kiukweli ya Kalonzo Musyoka yataanikwa wazi, ikiwemo kilichofanyika wakati Kalonzo alipoamua kushindana na mjomba wake debeni miaka ya 1980s. Stephen Kalonzo Musyoka alizaliwa wakati watu wakisubiria Krismasi tarehe 24 Disemba mwaka wa 1953 huko kijijini Tseikuru, kilomita 120 kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kitui. Baba yake alikuwa Peter Musyoka Mairu, mwanabiashara aliyekuwa anauza duka la bidhaa wakati Kalonzo akizaliwa. Mamake alikuwa Sarah Malia ambaye aliaga dunia mwezi Septemba 2006, lakini akawa amechangia sehemu kubwa katika simulizi hili la mwanawe Stephen Kalonzo kabla ya kifo chake. Mzee Peter Mairu, babake Kalonzo, alikuwa mtu wa kwanza kijijini kwao Tseikuru kununua taa aina ya koroboi aliyorudi nayo kutoka bandari ya Kilindini huko pwani ya Kenya. Sio hayo tu, Mzee Peter Mairu alifungua duka la kwanza hapo kijijini na kwa faida alizopata akalipia karo kuwasomesha wanawe. Kufikia kifo chake mwezi Novemba 2018, babake Kalonzo Musyoka alikuwa na wake wawili aliyowaacha hai ambao ni Agnes Muli na Regina Kasioki. Kabla ya kifo chake 2006, Sarah Malia, mke wa kwanza, alikuwa na watoto wawili pekee ambao ni Kalonzo Musyoka na dadake Lilian Koli Mutui. Lilian, dadake Kalonzo, naye aliugua na kufariki dunia mwezi Machi mwaka wa 2015. Kutoka Kalonzo alipozaliwa 1953 hadi kufikia mwanzo wa mwongo mpya wa 1960, Mzee Peter Mairu alikuwa amenawiri kwenye biashara ya duka lake katika soko ndogo za Tseikuru na Ngomeni. Katika mazishi ya Mzee Mairu mwaka wa 2018, aliyekuwa mwenyekiti wa manispaa ya zamani ya Mwingi, Musyoka Wanzili, alisema mzee huyo alikuwa na basi la kwanza la abiria katika eneo nzima hilo la Tseikuru miaka ya 60. Licha ya hatua hizo ndogo za baba yao, Kalonzo na dada yake Lilian walianza elimu yao ya msingi katika mazingira sawa sana na watoto wengine wa vijijini wakati huo. Kama mvulana mdogo, Kalonzo angewalisha ng'ombe wa baba yake huku amevalia suruali ndefu aliyonunuliwa na mzee wake huko Mombasa. Kuanzia 1960, Kalonzo Musyoka alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Tseikuru Full Primary School. Hapo angekamilisha elimu yake mwaka wa 1967. Alipokuwa shule ya msingi, biashara za baba yake Peter Mairu zikawa zimefanya vizuri, na hapo ndipo aliposemekana kumiliki basi hilo la abiria lililobeba watu kutoka Tseikuru hadi Mwingi mjini. Baada ya shule na wakati wa likizo, Kalonzo Musyoka angepewa majukumu ya kumsaidia baba yake kwenye duka lake la bidhaa na akafundishwa mengi kuhusu biashara na bidii. Kwa njia hii, Kalonzo akajenga uhusiano wa karibu na baba yake uliodumu hadi kufikia kifo cha Mzee Peter Mairu Musyoka. Baada ya kumaliza elimu ya msingi Tseikuru, alifanya vyema na akapata nafasi kujiunga na shule ya upili ya Kitui High School kupata elimu yake ya O levels. Mmoja wa walimu wake huko Kitui High School mwaka wa 1971 alimkumbuka Kalonzo Musyoka kama mwanafunzi shupavu aliyekuwa gwiji wa malumbano ya debate. Hapo Kitui pia alipita vizuri na akaelekea shule ya upili ya Meru School kusoma vidato vya tano na sita na kukalia mtihani wake wa A levels. Kalonzo alihitimu kutoka shule ya Meru School mwaka wa 1973 na akawa amepata alama ya juu kiasi kwamba alipata mwaliko kusomea sheria katika chuo kikuu cha Nairobi. Kalonzo aliingia chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 1974 kuanza kusomea shahada yake huku akilala katika mabweni ya wanafunzi hapo hapo UON. Kalonzo alipokuwa bado mwanafunzi wa sheria alipata mchumba, msichana aliyeitwa Pauline ambaye angemtembelea mara kwa mara hapo chuoni UON. Alipofika umri wa miaka 24, Kalonzo Musyoka akaamua kutoa posa kwa Pauline ili waanze familia wangali vijana, licha ya kuwa hakuwa amemaliza elimu yake. Hata hivyo, alipopendekeza kwa Pauline, dada huyo akaikataa posa ya Kalonzo akimwambia bado ilikuwa mapema sana wao kuoana. Wakati huo Pauline alikuwa anafanya kazi katika hazina ya kitaifa ya National Social Security Fund, NSSF. Alipomaliza na kuhitimu UON mwisho wa 1977, mwaka uliofuata wa 1978, Kalonzo akaingia shule maalum ya kufunza wanasheria wa Kenya inayoitwa Kenya School of Law, ambapo alihitimu na stashahada ya juu ya sheria.
Baada ya muda mfupi, Kalonzo Musyoka akapata nafasi ya kupata mafunzo zaidi maalum ya baada ya kuhitimu sheria yanayoitwa pupillage katika kampuni ya mawakili ya Kaplan and Stratton. Kaplan and Stratton ni kampuni ya mawakili waliokuwa na sifa kubwa jijini Nairobi, na mafunzo na uzoefu alioupata Kalonzo Musyoka katika kampuni hiyo zingekuja kumsaidia sana maishani. Ni katika kipindi hiki cha kupata tajriba yake huko Kaplan and Stratton ambapo Kalonzo Musyoka alipatwa tena na hamu ya kumuuliza mchumba wake Pauline kuhusu ndoa. Kiongozi huyo anaandika katika kitabu cha tawasifu yake kinachoitwa Against All Odds kuwa Pauline hakumpa nafasi ya kutoa posa yake ya pili. Wakati Kalonzo akikusanya Kiswahili chake, Pauline naye akamjulisha kwamba alitaka kusafiri kuendeleza elimu yake ya juu huko Marekani. Uamuzi huo wa ghafla wa Pauline ukaifanya ngumu kwa kijana huyo kutoa posa hiyo yake. Uamuzi wa mchumba wake ulionekana kuathiri matumaini ya Kalonzo kuwa wangeanzisha ndoa pamoja. Aliposikia kuwa Pauline anataka kuenda ughaibuni, akawa anatafuta njia ya kulipiza uamuzi huo wa ghafla ambao haukumpendeza kabisa. Nafasi yake Kalonzo ingejiwazilisha muda mfupi baadaye, tena kwa njia ya tangazo la gazeti. Siku moja alipokuwa anasoma gazeti la Daily Nation, akaona tangazo la kusisimua. Shirika la Rotary Club of Nairobi lilikuwa linatoa nafasi ya ufadhili wa elimu ya juu huko Cyprus kwa wanafunzi waliohitimu shahada. Kalonzo aliona hii kama nafasi yake kuenda ughaibuni hata kabla ya mchumba wake Pauline. Mara moja akatuma ombi lake na siku chache baadaye akaalikwa kufanyiwa mahojiano ya moja kwa moja ya mchujo. Pauline alishtukia kuona jina la Kalonzo Musyoka limechapishwa kwa gazeti kama mshindi wa scholarship hiyo ya kwenda Cyprus. Hatimaye Pauline hakufanikiwa kuenda kusoma Marekani, lakini badala yake akapata nafasi tofauti kuenda kusoma nchini India, huku Kalonzo Musyoka akielekea bara Uropa kusomea business management. Nafasi yake Kalonzo kuingilia siasa ilijitokeza ghafla miaka michache baada yake kurudi kutoka Cyprus alikoenda kusoma. Ikatokea kuwa mwaka huo wa 1983 Rais Daniel Moi alitangaza uchaguzi mkuu wa ghafla uliojulikana kama Snap Elections of 1983. Ni katika uchaguzi huu wa dharura ambapo Kalonzo Musyoka aliamua kuwania ubunge wa eneo bunge lake la Kitui Kaskazini. Katika uchaguzi huo, mshindani wake mkuu angekuwa Philip Manandu, mbunge wa eneo bunge hilo wakati huo na mkubwa wa Kalonzo kwa umri na tajriba. Kwa kuwa Mheshimiwa Philip Manandu alikuwa mzaliwa wa ukoo sawa na Kalonzo unaoitwa Akitondo, Kalonzo alimjua vizuri mwanasiasa huyo. Kwa muonekano wake kama kijana asiyekuwa na tajriba ya uongozi, Kalonzo aliamini angemshinda Manandu kwa urahisi debeni kwa sababu mzee huyo hakuwa amesoma sana, wakati kijana Kalonzo Musyoka akiwa wakili aliyesomea hata ughaibuni. Tofauti na alivyoona Kalonzo, wale waliomzunguka na hata wapiga kura aliyowahutubia walimuona kama mwehu kwa kudhani angebandua Philip Manandu kutoka kwa kiti chake. Hii ni licha ya kwamba Philip Manandu na Kalonzo walikuwa na uhusiano wa karibu wa damu. Hawa walioshuku uwezo wa kijana Kalonzo hawakuwa bila sababu, kwani umaarufu wa mbunge huyo wa Kitui Kaskazini ulijulikana vyema. Awali katika uchaguzi mkuu wa 1979 uliofanyika wakati Stephen Kalonzo bado anasoma, Philip Manandu alikuwa ameweka historia kwa kushinda ubunge huo kwa kura 15,000 wakati eneo bunge hilo lilikuwa halijawahi kupata mgombea aliyefikisha kura 6,000. Isitoshe, mshindani aliyebwagwa na Manandu katika kura hiyo ya 1979 alikuwa Daktari Justus Kitonga ambaye alishikilia ubunge huo kama incumbent kabla ya uchaguzi. Ushindi wake Philip Manandu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba aliyowashinda walipoulizwa walisema huenda Manandu alitumia uchawi na mazingaombwe kuchaguliwa. Huyu ndiye mtu ambaye Kalonzo Musyoka aliamua kupambana naye ilipofika katikati ya mwaka huo wa 1983. Wakati akipiga kampeni, Kalonzo angezuru kila kona ya eneo bunge nzima la Kitui North ambalo lilikuwa na ukubwa sawa na jimbo nzima la Central Province wakati huo. Kwa gari lake ndogo mkweche aina ya Lancer, angesafiri na wasaidizi wake wawili, Paul Musili Wambua na Caxton Munyuki. Wasaidizi hawa walikuwa vijana wanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi. Kalonzo hakuwa na pesa za kampeni na Paul Wambua alipomleta mwenzake kusaidia ikawa nafuu kubwa kwake. Paul Musili Wambua alimjua Kalonzo wakati Kalonzo alipopata ufadhili wa Rotary Club kwenda kuongeza elimu yake huko Cyprus. Ikatokea kuwa picha yake ilivyochapishwa kwa gazeti, Wambua alikuwa mmoja wa wanafunzi wengi wa sekondari huko Kitui waliovutiwa na mafanikio ya Kalonzo Musyoka, kijana Mkamba mwenzao. Wambua alitamani kuwa kama Kalonzo na ndoto yake yeye pia ilikuwa ya kusomea uwakili na sheria katika chuo kikuu cha Nairobi University.
Hatimaye Wambua alifaulu kuingia chuoni UoN kusomea sheria, na wakati Kalonzo akianza kampeni yake ya 1983 akawa ni mwanafunzi huko pamoja na rafiki yake tuliyemtaja awali, Caxton Munywoki. Ikatokea kuwa baada ya matukio ya jaribio la kugeuza serikali tarehe 1 Agosti 1982, chuo kikuu cha Nairobi kilikuwa bado kimefungwa kufikia wakati wa kura ya 1983. Katika kitabu cha historia ya tawasifu ya Kalonzo, Paul Musili Wambua anakumbuka alivyoishia kuwa campaign manager wa kwanza wa Stephen Kalonzo Musyoka. Wanafunzi hawa wa UoN walipotumwa nyumbani kwa miezi 14 na serikali kuanzia Agosti 1982, wengi kama Wambua na Caxton Munywoki walisalia bila chochote cha maana cha kufanya katika likizo hii ndefu ya dharura. Baada ya Rais Daniel Moi kuponea mapinduzi ya 1982, akachukua hatua kali za kulinda utawala na hata maisha yake, na moja ya hatua hizo ilikuwa kutangaza uchaguzi wa ghafla wa kitaifa ambao hakuna ambaye angetarajia ufanyike, kwani kulingana na katiba ya wakati huo 1983 haukuwa mwaka wa uchaguzi mkuu. Caxton Munywoki ndiye aliyemtolea Wambua pendekezo la jinsi wangekaa bizi huko mashinani Kitui wakati wa likizo hiyo. Basi Munywoki akampa habari msomi mwenzake kuhusu mwanasiasa chipukizi na kijana aliyekuwa ametangaza kuwania ubunge wa eneo bunge lao la Kitui North Constituency. Wambua akauliza jina la chipukizi huyu, na aliposikia tu Kalonzo Musyoka akajua mara moja huyo alikuwa role model wake aliyemtazama sana kama mfano bora kutoka wakati wa sekondari. Kwanzia alipomuona Kalonzo kwa gazeti akiwa amepata scholarship kuenda Cyprus, Wambua alikuwa ametamani kukutana naye wabadilishane mawazo na Kalonzo amfunze mengi. Bila kusita, wawili hao wakamtafuta Stephen Kalonzo ambaye alikuwa ndiyo anatimiza miaka 30 mwaka huo wa 1983 na kujiunga na kampeni yake kama wasaidizi wa pekee. Kutokana na hali ya maendeleo nchini Kenya wakati huo, wanafunzi haswa wavulana wa mashinani waliofaulu kusoma vyuo vikuu na hata kuhitimu katika taaluma za fahari kama sheria waliheshimiwa sana. Chini ya vipindi vya sheria za kwanza za Mzee Jomo Kenyatta na Mzee Daniel Arap Moi, gharama ya elimu nchini Kenya ilikuwa ya juu zaidi kwa Wakenya wengi, huku nafasi katika vyuo vikuu zikiwa chache ajabu. Timu ya kampeni yake Kalonzo ilikuwa yeye na vijana hawa wawili, na walipoketi kuchora mikakati ya kampeni, waliamua kwanza kutafuta uungwaji mkono wa baadhi ya wazee waliokuwa na usemi na ushawishi katika maeneo yote ya Kitui Kaskazini. Mtu wa kwanza waliopanga kumnyemelea na kumshawishi asimame na Kalonzo alikuwa mjomba wake Caxton, dereva aliyeitwa Mzee Musyoka Muindu. Katika maandishi ya historia yake, Kalonzo mwenyewe anasimulia kilichofanyika siku alipoenda kuomba support ya kisiasa kwa Mzee Musyoka Muindu ambaye aliishi mtaa wa Mbondoni, takriban kilomita 15 magharibi kutoka mji wa Mwingi. Wapiga kampeni hao watatu walipotoka wote watatu kwa gari la Kalonzo kuelekea Mbondoni, hawakuwa na uhakika iwapo wangempata Mzee Muindu yupo hapo, lakini wakabahatika kumpata ndio tu amefika na kukaa katika baa la Muluko Pub akinuia kupumzika na kupata kinywaji. Walipomkaribia mzee huyo, Munywoki akamgeukia Kalonzo ambaye alikuwa amefuata nyuma kwa upole na kumjulisha kuwa huyo ndiye Mzee Musyoka Muindu. Kwa mjomba wake, Munywoki akamtambulisha Kalonzo kama wakili kijana aliyeamua kushindana na Philip Manandu debeni mwaka huo. Waliposalimiana kwa mkono, mzee huyo akawa anamwangalia Kalonzo kama ambaye alikuwa amemuona kijana huyo awali, lakini asikumbuke wapi. Baadaye mzee Muindu mwenyewe angesimulia kuwa baada ya kumsalimia Kalonzo alikumbuka eti alikuwa ameona sura ya wakili huyo kwenye ukurasa wa gazeti la Taifa Leo wiki moja awali, wakati kijana huyo alipotangaza nia yake.